Kabisa. Na nchi zote ulimwenguni wakakubaliana kwamba suluhisho pekee la ugonjwa huo mbaya ni kuwafungia wananchi wa nchi zote zaidi ya 190 ndani, zikiwemo nchi za Ulaya, Marekani, Uchina, Japani, kote fungia watu ndani. Sasa unajua akifungiwa mtu Marekani ni tofauti na akifungiwa mtu wa Ipogolo hapa. Sio kama unanielewa vizuri. Akifungiwa mtu Ujerumani ni tofauti na mtu akifungiwa wa Kitanzini hapa. Sio kama unanielewa vizuri. Wewe ni mamalishe, wakufungie ndani, watakuja kula watu nyumbani kwako. Wewe unaendesha bodaboda, unatoka hapa mpaka Kihesa Kilolo, ndio biashara unafanya, unapata kipato, familia yako inaendelea mbele, mkono unaenda kinywani. Ukifungiwa hapa, utaendesha bodaboda barazani kwako ukapata pesa. Wapinzani wote wakaanza kutuzonga, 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 fungia watu ndani, fungia watu ndani. Na hivi ilikuwa marais wanaigana hivi dunia nzima. Tukasikia Wamarekani huko fungia ndani, tukasikia Ujerumani huko fungia ndani, Uingereza huko fungia ndani. Na bahati mbaya hiyo corona ilianzia huko kwa wakubwa. Kwa hiyo mfano wa kuiga ulikuwepo. Hapa Tanzania Rais Magufuli kwanza alikaa kimya. Sifa ya uongozi, kutafakari na kuto kukurupuka. Makofi mengi kwa John Pombe Joseph Magufuli. Na siku alipotoka akazungumza akasema, haka, akaita hivyo, haka ka corona ni kaugonjwa kadogo sana kwa Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa. Wangapi mnakumbuka maneno hayo? Kama unakumbuka punga mkono juu namna hii. Unajua wapinzani akiwemo huyu ndugu yenu hapa, hivi anagombea hapa pia, tumfundishe. Wakasema corona ni sayansi na Mungu hahusiki na sayansi. Mnakumbuka mkumbuki? Unajua katika marais wasomi Afrika, Magufuli ndio baba lao. Ana digrii 3 za sayansi, digrii ya kwanza sayansi, digrii ya pili master sayansi, digrii ya tatu PhD sayansi, na baada ya hapo hakuna shule tena, wamemaliza. Wakamwambia huyu ni mwanasayansi, anashindwa kushughulika na sayansi kwenye ugonjwa huu. Lakini yeye alikuwa mnyenyekevu. Siku alipoongea akasema, na waomba wa Tanzania tukiongozwa na viongozi wa dini, tumuombe Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa ausambaratishe ugonjwa huu wa corona na autoe nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Hebu mshangilie Mungu wetu wa mbinguni kwa makofi na vigelegele. Lakini hawa wapinzani akiwemo ndugu yenu hapa hawakuacha. Alafu nice ni mchungaji jina au pia inawezekana ni mchungaji, sijafuatilia bado. Hao wakaendelea kutubeza, wanapotosha watu. Rais Magufuli akasema jambo la pili, sikilizeni maelekezo ya serikali peke yake. Mnakumbuka mkumbuki? Jambo la tatu, Rais Magufuli akasema tuendelee kuchapa. Nataka sauti ya juu kabisa, tuendelee kuchapa. Akaongeza akasema tuchape kazi, nchi zote zitafungia watu wake ndani, hawatalima wala kufanya biashara. Wakati huu sisi tulime na kufanya biashara, watakapofunguliwa hawatakuwa na chakula, tutawauzia kwa bei tunayotaka sisi. Makofi mengi kwa Rais Magufuli. Unakumbuka kipindi kile wakalazimisha vaa barakoa, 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 ilikuwa kila mtu unafunika uso hivi, na kwambia hata kama mtu namdai anakupita hivi hivi umjui. Mnakumbuka mkumbuki? Ni vizuri tukasema maneno haya wakajua Watanzania. Watu wangu wa Iringa, Wanyalukolo, tarehe 28 na waomba sana mtuletee rais mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu wa mbinguni, ili Mungu akafungue baraka nyingi zaidi kwa taifa letu la Tanzania. Punga mkono juu namna hii, punga mkono juu. Magufuli oye! Na nataka niwatangazie wameishiwa pumzi, kwa sababu tu hapa Iringa leo hii tumekuja na engine mbili za ziada kwa ajili tu ya kuweka mambo sawa. Unanielewa vizuri? Kuweka mambo sawa. Hapa tuna wana CCM waandamizi, makada waandamizi, nitawatambulisha baadaye. Sasa wameanza kuweweseka pahala fulani, wanasema oh, Kassim Majaliwa ni waziri mkuu, kwa nini anazunguka? Nikasema huyu tayari dozi imeingia, imekolea.
Maanake kila anapoenda kuharibu, rais anatuma Majaliwa, anasafisha, giza linaondoka, nuru inaingia, uongo unaondoka, ukweli unabaki pale. Ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa ni sehemu ya viongozi wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu cha Mapinduzi. Na hapa leo tunayo heshima, tunao wajumbe wengine wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ambao wamepewa majukumu mahususi ya kuzunguka kitaifa kupiga kazi njema ya kutafuta kura za John Pombe Joseph Magufuli, Mama Samia Suluhu Hassan, wabunge wote, wawakilishi wote na madiwani wote. Na kule Zanzibar ni ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi, wawakilishi wote na madiwani wote. Wataweza kweli? Sijasikia. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana, matusi kututukana, Magufuli baba lao, Samia mama lao, CCM chama lao, CCM oye! DJ kwenye stage nipandishie mwanadada anafanya kazi nzuri sana ya muziki.